Naam, Kalolo Amiri yeye akitokea kule Lushoto dhidi ya Joshua, akitokea Tanga dhidi ya Joshua David kutoka kule Lushoto.
Tii sheria zangu, jilinde. Sawa? Touch glove.
Utambue vitu vichache ambavyo ni vya kanuni, na kugusa gloves ni lazima na ni sheria, kwa sababu ndio fair play ya mabondia kabla hawajaanza mchezo.
Safi. Aida, leo hii kuna vita imeanza mapema tu. Na hii ni vita kati ya Lushoto na Tanga mjini.
Naam.
Na tukiangalia hii ni pambano la uzito wa kilo 57 ambapo Kalolo Amiri ukimwangalia kwenye ulingo ni huyo ambaye amevaa trunks zake nyeusi dhidi ya bondia kutoka kule Lushoto Joshua David aliyevaa bukta ya rangi nyeupe.
Naam, Joseph David. Yes, na ni fight ambayo inawakutanisha mabondia wote wawili ambao wana career changa. Wote ndio kwanza wanaanza. Ukiangalia Kalolo mpaka sasa kwenye professional boxing ana fight moja, na kwa upande wa Joseph pia I mean, Joshua naye ana fight moja.
Joshua.
So ni fight ambayo inawakutanisha watu wawili ambao ndo kwanza wanaanza anza kwenye professional boxing. So hili ni jukwaa ambalo kila mmoja anakwenda kulitumia kuweza kujitambulisha rasmi kwa wapenzi wa boxing nchini Tanzania.
Naam, na ukiangalia pambano mtazamaji wa Azam TV ulioko nyumbani, unaweza kuona kabisa kwamba mabondia wachanga wamekuwa na hamu kiasi gani kupanda kwenye ulingo ambao una mabondia wakubwa, lakini jinsi ngumi ambavyo imeanza kiutaalamu kabisa unaweza ukawa unaona mabondia hawa wawili umakini ambao wanao licha ya uchanga ambao ameuzungumzia Aidan, lakini unaona kwamba kuna kitu japo kidogo tayari wamepitishiwa na makocha wao kuhusiana na mchezo wa ngumi.
Na Patrick, nafikiri mimi kwa fight ambavyo naiona jinsi tunavyo understand kama tunafika round ya 4 kwa hii hapa. Nafikiri unaona jinsi of course wote wana matamanio, wana matarajio makubwa, kila mtu anajaribu kumfanyia timing mwenzake kwa hali ya juu kabisa kama unavyoona, lakini nachokwambia kwa jinsi ninavyoona hata kama wanatoshana nguvu kwa sehemu fulani, lakini sidhani kama tunaenda round ya 4. Angalia mbinu kutoka kwa Joshua, angalia mbinu kutoka kwa Kalolo, wote watu wa Tanga hapa.
Joshua.
Kwa hiyo wote ni wagosi wa kaya.
Haya, Aidan unaambiwa kama shughuli kila mtu kaenda kwa babu yake, aliyetoka Lushoto, aliyetoka mjini.
Asai, na ukiangalia mpaka sasa Nyembera unaona Joshua anajaribu kutumia hiyo reach advantage. Ni mrefu kidogo kwa Joshua. Amekuwa akitumia jab vyema kujaribu kumweka mbali na kuscore kutokea mbali kwa jab na hiyo cross ambayo amekuwa akitumia, lakini pia nimeona amekuwa akichanganya body punches vyema sana kwa mpinzani wake Kalolo ambaye bado amekuwa mwanga kiasi fulani wa hiyo reach yake, ni mfupi kidogo, so imekuwa advantage kwa Joshua kuweza kuscore kutokea mbali, akiingia anapiga tena natoka, ana keep distance.
Naam, na kama anavyoongea Aidan, basi moja kwa moja uwanja wa CCM Mkwakwani hapa Tanga. Kwa wewe mkazi wa Tanga hujachelewa kabisa. Shughuli ndio kwanza imeanza na hii ikishushwa kwenu na Azam TV na promota Mwanzoa ambaye amekuwa akikuza vipaji vya ngumi kwa muda mrefu sana hapa mkoani Tanga. Lakini pia nikiangalia hapa Msami na Aidan pamoja na reaching ambayo amekuwa nayo, umekuwa ukizungumzia kwa upande wa Joshua David, nimeona kwamba gadi yake haikai muda mrefu.
Naam.
La kwanza. Mwisho wa raundi ya kwanza, na mistari
Na raundi hii ambayo tunasema ya kujionja mabondia.
Jukumu lako la kwanza ni kuidefend, kuizuia jab opponent wake ambao ndo kama ndo chombo ambacho anakitumia kukuweka mbali.
ya njano yote
So ukiangalia kwenye round ya kwanza ambayo imekamilika, imetengeneza utofauti.
Promotions, lakini vile vile tuko nao.
Naam, Msami, japo tunaingia kwenye raundi ya pili, lakini nadhani pia kwa upande wake Kalolo, nini kinaweza kumbadilishia katika raundi hii?
Ndio. Kalolo nadhani akifanya kile ambacho Mlibela amesema, Kalolo yeye ni mfupi, Joshua ni mrefu. Kwa hiyo cha kwanza kama alivyosema, ingawa sio habari njema kama unalinda kabla ya kushambulia, lakini kama umezidiwa lazima ulinde kwanza na uweze kushambulia kwa akili sana, huku ukijua anayekutizama ni mrefu, muda wote anaweza kukushindilia ukiwa chini.
Yeah.
Lakini kitu muhimu wakati watazamaji wanaangalia, angalia position ya referee. Kuna kanuni inasema kwamba watu hawaji kuangalia referee, wanakuja kumwangalia bondia.
Ndio.
Kwa hiyo angalia ile position na movement. Anachokifanya ni kwamba anahakikisha kwanza atawaona wote, lakini pia anaweza, tunasema smell rate, anaweza akahisi kama kuna kitu tofauti, kama kuna udhaifu fulani ama kama kuna punch imemuumiza mtu. Positioning ile ni muhimu kwa kuwalinda mabondia, kwa sababu ulinzi na usalama ni jukumu lake muhimu sana, lakini pia kuwaachia watu waone vizuri. Na kwa hiyo hataki kuwa na midadi naye kwamba si arushe ngumi afanyeje, lakini kimsingi positioning na movement ya referee ni muhimu sana, kwa sababu itamsaidia kuweza kuhisi kama kuna kitu chochote cha tofauti anachohitaji kukingamua wakati mpambano unaendelea.
Safi kabisa. Tunakwenda na vyote viwili kwa wakati mmoja, madini katika uelewa wa mchezo wenyewe, lakini na kile ambacho kinaendelea ulingoni. Na unaangalia hapa ni kuna kitu ambacho kimebadilika. Naona Kalolo sasa ameingia ndani.
Anaingia ndani, yes. Anaingia ndani lakini amekuwa akiruhusu punches nyingi sana. Ukiangalia Amekuwa akiingia ndani, lakini bado unaona zile stadi za kuchezea ndani bado hana, kwa sababu amekuwa akiruhusu hizo hook na uppercuts ambazo Joshua amekuwa akizitumia kwenye close range, kwa sababu wakati raundi ya kwanza wanachezea mbali akiwa akitumia sana jab na close, lakini kwenye hii close range fighting amekuwa akitumia sana hook na uppercut ambazo zote zimekuwa effective, zote zinatoa kwenye target, kwa sababu huyu kijana Kalolo amekuwa sio mzuri kwenye kupisha, na ukiangalia upande wake wa kushoto punches nyingi zimekuwa zikipita. Hiyo right yake imekuwa ikipita sana kwenye target.
Okay. Kwa hiyo nakwambia hapa Aidan kwamba close range, yani kwamba amekuwa karibu zaidi na hii ukaribu unampa nafasi au unampa wanasema ni advantage ambayo inamsaidia zaidi Kalolo kama atacheza vizuri wakiwa karibu.
Na yes, kwa sababu yeah, sababu si mfupi.
Yeah.
Kwa ukimpa space mpinzani wako inakuwa ni faida kwake. So mlazimishe mchezee karibu sana ili na uwe na faida ya kumpata kirahisi, lakini bahati mbaya amekuwa akiingia ndani kama hivi unavyoona hapa, lakini bado amekuwa sio mzuri kwenye kupisha. Ngumi nyingi ambazo Joshua amekuwa akizitoa zimekuwa zikipenya kirahisi kwenye target.
Naona Jose Msami upepo kama unakata. Sio Jose yule ambaye nimemwona ambaye kwenye raundi ya kwanza pale ukasema kwamba tunaweza tusimalize hizi raundi nne. Naona kama upepo wake sio alioingia nao.
Ni kweli, na mimi nilikwambia kwamba sidhani kama tutafika raundi ya 4, labda kwa kudra sijui, lakini Tanga ni Tanga tu, waja wapigwa warudi kwenu. Nachokiona ni kwamba nafikiri kuna upepo unakata, lakini sekunde ndio inakwenda hivyo, labda kengele inaweza ikaokoa, japo kikanuni kengele haipaswi
Yeah.
Mwisho wa round ya pili TV,
kumuokoa bondia. Amewekwa chini knockdown,
Yeah.
lakini tuko nao Razoa Promotion Boxing and Gym wakiwa wao ndio promota wakubwa wa mapambano usiku huu, Lobiwan Pharmacy, 3M
alafu anahesabu, alafu kengele ikagongwa, mwamuzi anatakiwa kuendelea kuhesabu kwa sababu kanuni nataka aendelee kuhesabu hata kama kengele imegongwa, sababu kengele
Ndio.
Security pamoja na Ume Collection.
haitakiwi kumuokoa bondia.
Ndio.
Vile vile vinywaji na vyakula
Safi kabisa. Aidan, tumemaliza raundi.
Naam.
vinapatikana hapa hapa uwanjani, ni kiasi cha kwenda katika eneo
Nasema hii ndio pambano letu la kwanza 2023. Naona kati tayari iko kwenye upande.
Naam, cut, lakini ipo kwenye eneo ambalo sio hatarishi sana kwa
Daktari anatakiwa aone ile kati na kumshauri mwamuzi, japo hawezi kusimamisha pambano, lakini anaweza kumshauri. Na alisema kama kuna kadi ya blue na nyekundu ambayo anaweza kumuonyesha mwamuzi kwamba hii ni hatari na tusimamishe pambano ama tuendelee. Lakini ukiangalia ile kati kama alivyosema Aidan, ni kati ambayo hata daktari akiobserve inafutwa, alafu anaweza akaendelea, japo kama ataendelea kuona kunusa hatari zaidi, anapaswa kumuonyesha mwamuzi ama kwenda kwa supervisor kutoa taarifa kama ile kati ni mbaya na inaweza ikaathiri huu mchezo, kwa hivyo pambano linaweza kusimamishwa.
Yeah.
Lakini mwenye mwamuzi wa kusimamisha pambano ni mwamuzi na sio daktari.
Safi kabisa. Joshua anaonekana kurudi katika kile ambacho alikuwa anakifanya raundi ya kwanza, kuweza kuweka nafasi kati yake na mpinzani, na sasa hivi angalau mikono yake japo akipiga jab inarudi.
Naam.
Nadhani ni eneo lile ambalo umelisema, lakini kwa upande wa Kalolo anaonekana kwamba kaambiwa nenda kapige pale pale, hana sehemu nyingine ambayo anaifikiria.
Ni saikolojia nadhani hapo. Ni swala la saikolojia Aidan, kwa sababu tayari unahisi kwamba hapa tayari mimi na kitu ambacho kinanizinga.
Anapiga ngumi pale, naona mbili.
Kwa hiyo ukikifikiria sana na adui yako ukiona akili yako imeenda pale, atashambulia hapo hapo.
Naam.
Naam, Aidan, tunaangalia ngumi pamoja na Msami, lakini kile ambacho mimi pia nilikuwa nimekiona mwanzoni kidogo kinaanza kuwa na utofauti, kwa sababu mpangilio mzuri ambao nilikuwa naona kwamba wote hawa ni mabondia wachanga, lakini nilivyomuona alivyokuwa ameingia bondia wa Lushoto Kalolo, huyu nani Lazaro Joseph, nafikiri ni Joseph, sio Joshua David.
Ni Joshua.
Joshua David alivyoingia alikuwa
Joshua David.
Joshua David.
anaonekana ni kwamba yuko bora zaidi kuliko mpinzani wake Kalolo, lakini baada ya huu mkwaruzo, maanake ukimwangalia Kalolo hata anavyopiga nyingi ngumi zake ni makofi kuliko ngumi ambazo zinaingia kawaida.
Na kabla hujasema kikanuni, ile point ya ngumi ambayo inamuathiri ni ile ambayo inakwenda kwenye eneo la uso ambao ndilo kimsingi inatakiwa kupigwa. Unless kama kuna round ambayo bondia hajapigana kabisa, ameweka gadi mwanzo mpaka mwisho, kuna utashi wa mwamuzi kuona kwamba ile kugadi mwanzo hadi mwisho akatoa favor kwa upande wa pili. Lakini kama jabu hazifiki kwa mlengo, zinaishia kwenye makofi, mwisho wa siku mwamuzi ambaye anaangalia mwanzo mpaka mwisho atoe alama katika 10 kwenda chini na mwisho ikiwa ni 7, ataamua nini afanye kulingana kile impact, kishindo cha kile kitasa kinachokwenda kwa mpinzani.
Naam, raundi ya tatu hii katika pambano ambalo linachukua raundi nne kati ya Kalolo Amir kutoka Tanga dhidi ya Joshua David ambaye ana kilo pambano hili la kilo 57 Aidan,
Tunafika raundi ya 4.
Naam, Super Bantam.
Super Bantam hii.
Naam.
Leo sijakusikia ukiongelea footwork za mabondia hawa. Vipi?
Sio mbaya. Sio mbaya.
Wote wawili of course ukiangalia wanatembea vizuri, wanabadilisha angles kama hivyo vizuri. So kwa upande wa chini kwenye footwork sijaona kama kuna shida kubwa sana, lakini huku juu movements za sehemu ya juu ya mwili, hapo ndiko ambapo nimeona kuna shida kidogo, rahisi kwa Joshua kuipata target kwa sababu mwili hau move.
Kalolo Amiri akiwa na aproni
Kwa hiyo hilo ndio eneo pekee ambalo labda nimeliona kwa upande wa movements kwa mabondia wote wawili, lakini kwa chini kwenye footwork sio mbaya.
akiwa na bukta nyeusi na mistari ya gold, ni Joshua David.
Okay, raundi ya nne na ya mwisho na mwamuzi
Na ya mwisho, umemwona mwamuzi ametokea kwenye kona ambayo ni neutral, haendi kwenye kona ya blue au nyekundu. Kikanuni ni kwamba kwanza anapaswa kuwa hapo ili aweze kuona meza ya wasimamizi. Kuna mtu ambaye ni msimamizi na kuna majaji pande zote, lakini pia hatakiwi kwa namna yoyote ile kujihusisha na red corner ama blue corner. Kwa hiyo anatokea hapa, akifika katikati anawagusisha gloves. Ni fair play ambayo kikanuni ni lazima, hasa mwanzo kabisa wa mchezo.
safi kabisa. Raundi ya nne itatupa nini kwa mabondia hawa? Nani ataendelea kuhesabu point au nani anaweza akafanya yale maajabu ambayo Watanzania wengi tunayapenda kuona mtu kadondoka chali? Na nyingi tunapenda sana dondokee tumbo.
Naam, na Nyembela, kuna kitu nimegundua kwenye hizi round mbili, hii ya tatu na ya nne.
Yeah.
Round ya kwanza Joshua alikuwa na mweka mbali zaidi Kalolo, lakini round ya pili tukamshuhudia akiwa anamruhusu sana Kalolo kuingia ndani kupigania ndani, ndio muda ambao kati ilitokea. Kati ilitokea kwenye mapigano ya karibu. Baada ile kati Joshua amekuwa makini sana, muda mwingi anamweka mbali, hataki tena jamaa ingie ndani kubadilishana punches. So unaona ile kati ni kama imemfanya Joshua arejee kwenye mchezo wako ambaye alianza nao, kwa maana kaa kule, mimi nakaa huku na score kwa jab na close na natembea. Ndicho ambacho nimekiona kwa hizi round mbili sasa hivi, round ya tatu na hii ya nne ambayo inaendelea mpaka sasa hivi.
Na bado Kalolo amekuwa akitafuta hiyo nafasi pia ya kuingia ndani.
Na amekuwa mruhusu akipiga jab unaona anatembea, asimami, anapiga anatembea kama hivyo ili kukwepa hayo mazingira ambayo yatamruhusu Kalolo kuingia kwenye umbali wa karibu na kuweza kuanzisha mabadilishano ya punches kwenye umbali wa karibu.
Ya, anasema kwamba ni mabondia vijana, mabondia ambao hawajawahi kupata nafasi ya kucheza katika ulingo mkubwa ambao wanacheza mabondia wakubwa, lakini mpaka sasa hivi kitu ambacho kimenifurahisha pamoja na uchanga wao, kumekuwa hakuna kukumbatiana kwa mara nyingi.
Stop! Stop, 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 stop. Stop, stop.
Maana yake unategemea bondia ambaye ni mchanga akumbatie kwa muda mrefu sana.
Akumbatie muda mrefu. Nafikiri pia kama nao wanataka kuonyesha kwamba tumekuwa jimu muda mrefu, kama tumepewa nafasi Tanzania inatuona, Azam inaonyesha, kwa nini na sisi tusionyeshe kama tunaweza? Ili leo na kesho, kwa sababu hii ni ajira kwao, mtu anione ninachokifanya anitafute. Lakini pia mimi nafikiri kila mmoja kichwani kwake anawaza nikishinda game ya kwanza. Nilikuwa nazungumza na bondia mmoja wa uzito wa juu akaniambia siku ya kwanza kupigana hakulala na kesho yake alichelewa ameamka sana, kwa sababu kila saa anawaza nitapigwaje ya kwanza itakuwa imeweka msingi wote haribifu kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja anapambana mpaka mwisho kuhakikisha anatengeneza historia nzuri kwenye boxing. Sio ya kwanza, lakini sio wazoefu, hawana exposure kubwa.
Ndio aliyomfanya Aidan aache ngumi achambue zaidi.
Nimemwambia namuomba angalau raundi mbili siku moja.
Haina shida. Kula vizuri, fanya mazoezi.
Aida ni utaomba poda sekunde ya 4 tu.
Nitakuwa mdhamini mimi. Pambano main card itakuwa ni Ali Mkongwe na Kichaka.
Heavyweight, heavyweight.
Unatafuta balaa. Alimkongwe.
Naam, raundi ya nne na ya mwisho imefika.
Andaa.
Bado unaona kabisa walikuwa tayari muda wote na wametupa clean fight, fight nzuri ambayo hakukuwa na mazingira ya kukumbatiana kumbatiana hovyo. Muda mwingi waliacha mikono yao izungumze na skills za upiganaji kuweza kuzionyesha. So ilikuwa ni fight nzuri sana ambayo pia unatarajia kuona kwa mabondia kama hawa ambao ndio kwanza wanaanza. Sijui rekodi zao kwenye amateur, lakini kama wana misingi mizuri kwenye amateur, basi hii ni moja kati ya mambo ambayo always huwa unatarajia kuyaona kutoka kwa mabondia ambao wana misingi mizuri ya huku chini.
Aida, ni kuna mtangazaji mmoja mnamjua wote duniani ambaye anavaga zile ni za umu zile.
Usiku wa ngoma nzito ndio huu hapa umeanza. Nikisema hivyo ni Vitasa Night ipo on. Pambano letu la kwanza limeenda vizuri, round zote nne nzuri kabisa za boxing tumeweza kuziona, na nina matokeo ya majaji mkononi mwangu. Judge namba 1 yeye ametoa point 38 kwa 38. Judge namba 2 yeye ametoa point 39 kwa 37. Judge namba 3 yeye ametoa point 38 kwa 38. Kwa mantiki hiyo, hii ni majority draw aka sare.
Kumi daima damta.
Azam TV, Burudani kwa wote.